E bana, tuko na mfanyabiashara ambaye pia ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, na umeona jinsi ambavyo pia baadhi ya wateja wake wamekuwa wakimshambulia kuhusiana na kile ambacho yeye alikiposti kuhusiana na biashara yake ambayo pia anafanya biashara ya jeans. Huyu ni Room of Jeans. Brother, kwema?
Kwema bro, kama kawa.
Uko vizuri? Mambo anasemaje?
Alhamdulillah,
Kwanza pole sana na makashikashi ya wananchi mitandaoni.
asante sana. Yeah.
Okay, sawa. Kikubwa ambacho kimetufanya leo tukutafute ni kuhusiana na bei yako ambayo pia uliweka kwenye mitandao. Ulisema kwamba jeans unauza shilingi 5,000, lakini mwisho wa siku watu wamelalamika sana kwamba zile jeans shilingi 15,000 sijui na nini na nini. Ilikuwaje mzee?
Amna na pia
Kabla tajiri hajaongea, ngoja kwanza. Kabla tajiri hajaongea msimu.
Mwijaku umetokea wapi tena?
No, ngoja nikwambie. Unajua kuna vitu mnamuuliza tajiri.
Mwijaku kila kona wewe upo au wewe mchukua waifu?
Ngoja, kuna vitu mnamuuliza tajiri hapaswi kuvijibu. Ngoja kwambie. Nimeona swali lilouliza ndio mtandaoni lilikuwa limekuja. Hilo sio swali lake. Watu wanaiattack Room of Jeans, sasa wanatoka wanakuja kwa mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ambaye yeye yupo kwenye bodi, hayupo kwenye management. Na sio vibaya kwa sababu maana hii inaonyesha brand yako ni kubwa. Mimi nimependa kwanza action ulioichukua haraka baada ya watu kucomplain kuhusu kusema jamani, jinsi zinazouzwa mnasema 5,000, tukifika pale jinsi mnakutana na jinsi nyingine sio 5,000. Lakini yeye aliwaambia watu wa marketing, waambieni Watanzania wanaotaka jinsi wanunue jinsi kwa shilingi 5,000. Sasa wale wakavalue wakasema jamani, kuna jinsi nyingine zina style fulani, style fulani, tuzitofautishe bei. Lakini yeye aliwaambia chagueni duka moja, watu wanunue vitu vyote vitakavyokuwemo kwa shilingi 5,000. Chagueni duka moja. Watu wa marketing wakajiongeza, wakaweka kile kilichotokea kikatokea. Sasa haraka, mimi nimependa kwanza bodi ya wakurugenzi mkakaa, mkasema kwa nini tunapata lawama. Na haraka nimependa adhimio mlotoka nalo kwenye bodi ya wakurugenzi, wewe ukiwa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ukasema no, cha kwanza manager, head of marketing lazima awajibike. Kwanza andike barua kwenye bodi, kwa nini alileta sintofahamu kwa wateja. Na ndio maana bwana mimi nikamwambia hivi, bodi imedhamiria kwanza yeye mwenyewe mkurugenzi kuomba msamaha wa Tanzania, lakini msamaha wake unaambatana na asante. Asante ipi? Makumbusho. Makumbusho kesho tarehe 17, kesho hapa makumbusho tulikuwepo. Si umemkuta makumbusho? Kaja kafungua hapa. Ameamuru na azimio limetoka kwenye bodi ya wakurugenzi, jinsi yoyote hapa iwe staili gani, staili gani, aina gani, mode gani, ni mlangoni ya shilingi 5,000 naacha unaondoka. No excuse. Na amewaambia management hizo zote, yani staili zote zote hapa, haijalishi hii nyembamba, hii kubwa, kubwa, hii nini, hapana, zote kwa shilingi 5,000.
hizo waonyeshe hizo
Na hapo hapo yeye ameomba msamaha, lakini pia ameridhia kuwasamehe watu waliofanya uharibifu pale dukani. Vioo vimevunjika.
Lakini Mwijaku, watu wanasema kwamba Room of Jeans ilikuwa ni mbinu ya kibiashara kuwavuta wateja,
Sio ukisema mbinu ya kibiashara unakosea, huyu kashakuwa kibiashara. Yaani unaposema mbinu, huyu anahitaji nini? Nani asemjua Room of Jeans? Inatambulika brand yake kuliko Dominic jina lake. Unajua kama Dominic watu hawamjui. Wanajua Room of Jeans. Yaani anataka nini hapa? Kwa sababu ukisema kutambulika utakuwa bwana Roja utakuwa basi wewe umekuja juzi ulikuwa nchi ya jirani labda Malawi. Yaani ukisema yeye mbinu ya kibiashara anahitaji mbinu gani? Mbinu zote kazifanya.
si ya kuvuta wateja.
Huyu sasa hivi yes, havuti wateja, yeye anawaza kuwahudumia, maanake wateja anao wengi. Ana database, mtu wake marketing ameniuliza database kwa siku maduka yake yote, branch zake zote zinatembelewa na watu zaidi ya 4,500. Wanaofanya maamuzi, decision maker ni watu zaidi ya 3,000 wananunua, iwe kitu cha shilingi 5,000 cha shilingi 10,000 kwa siku per diem. Sasa calculate per week, calculate per month, utaambia huyu anahitaji mbinu ya biashara, mbinu gani ya biashara? Brand yake imesha na watu kila msimu wa sikukuu huwa wanakuja kucomment tena kwenye Room of Jeans. Nadhani unaonaga wanakwambia mheshimiwa, tunaelekea sikukuu, tunaelekea kwenye Krismasi, tunaelekea kwenye sikukuu ya Eid, tunaelekea kwenye sikukuu ya Kwaresma, wanakuuliza vipi, kuna lolote? Nakumbuka unajibugi watu wachache tu, muda utaongea, management itawapeni. Kwa hiyo leo management imeridhia kwa lugha moja, tutatumia hapa makumbusho chochote utakachonunua hapo kwa shilingi 5,000. Na mimi mwenyewe kesho nitakuwepo hapa saa 2 asubuhi mpaka saa 11 mwisho.
Kwa hiyo jeans zote ni shilingi 5,000.
Zote hapa.
Hakuna chochote kitachoongezeka.
Nasemaje? Tumeshawapa head of marketing, tumeshampa maelekezo. Samahani nimekuvamia bosi wangu. Tumeshampa maelekezo kuwa asije akaweka chokochoko zake. Wajua vijana muda mwingine nao wanataka kukua. Mimi nakuomba pia msamehe head of marketing. Unajua kuna muda vijana nao wanataka kukua, mtu anataka aonekane kama mali inamuhusu vile, anajifanya naye bosi anapanga bei naye anapanga bei. Kwa muda mwingine shilingi 5,000 kesho.
Naomba tulisisitize kidogo ili Mwijaku na yaani hii ni makumbusho tu.
Makumbusho kuanzia saa 2 mpaka saa 11 Alasiri. Saa 2 mpaka 11 alasiri. Jinsi yoyote utakayopata hapa ni kwa shilingi 5,000. Hapa unataka kumchukulia mwanamke wako, unataka kujinunulia wewe, unataka kumnunulia dada wa kazi, unataka kumnunulia rafiki yako, unataka kuomba msamaha.
Kwa kuomba msamaha,
Ya, hii ni msamaha kautoa duka la makumbusho, kalitoa kama msamaha, swadaka.
nimetoa sadaka.
Sasa patatosha kweli hapa?
Ndio maana tumechukua makumbusho, tutaomba kufunga barabara kule na hapa. Kesho watu watapitia nyuma kwa magari. Tutaomba kufunga hapa, watu waje. Na huu mlango ukifika kesho tutaunyofoa kabisa ili watu kusiwe na hekaheka kusema mlango umevunjika. Wewe kijana umesikia? Njoo huku.
Zote, jinsi zote hizi hapa, zote.
Jinsi zote hizi skin jeans ambazo watu mlikuwa mnaona kwa shilingi 35,000 mpaka 80,000, kesho unapata kwa shilingi 5,000.
Kitu kimoja naomba nikiweke clear.
Weka clear.
Kwenye biashara kuna kitu kimoja kinaitwa rules reader strategy. Kwamba hii waga tunachukua maamuzi pale ambapo tunaona kuna kitu hakiko sawa, hasa kwenye branding. Maana yake ni nini? Tunachagua engo moja, tupate hasara, tupate faida kidogo au tupate hasara kwa kuwanufaisha wateja. Kwa sisi tumeamua kutumia hii rules reader strategic kuwanufaisha wateja kwa sababu wengine walitoka mbali sana kuja kufuata jinsi ya 5,000 na wakazikosa, wengine walizipata, wapo waliopata, wapo waliokosa.
Hasa Wamburahati walijaa
So kwa sababu walikuwa wamejiandaa kwa sababu ya sikukuu, kwa mimi nimelitoa duka la makumbusho sadaka. Kwa hiyo kesho jinsi yoyote itakayokuwepo hapa itauzwa kwa shilingi 5,000, na pia watusamee wateja wetu kwa sababu mimi pia nimevaa viatu vya wateja.
tena kwa Kwaresma na mwezi wa Ramadhani.
Unajua mtu katoka mbali na shilingi 5,000 alafu anafika tena unaweza alichokichukua unaweza kumwambia hii 15,000, hii 10,000, alafu kile cha 5,000 hajalizika nacho kinakuwa kiko sawa.
Kosa ni makosa, ni makosa.
So nimewajibisha ambao waliostahili kuwajibika, na ndio maana nimesimama hapa mbele yenu kuwaomba msamaha.
Na nitakuletea head of marketing mpya.
Kwa hiyo kesho
Nakuletea mpya, msomi mpya katika meza UD.
katoka wapi? Ah, sawa.
Nakuletea umwajiri. Umeona kitu kama hichi hapa. Kesho unakipata kwa shilingi 5,000. Yanga imekosa ushindi na Azam, kwa hiyo unapiga hii.
Nguo zilizoleta shida ni hizi hapa. Unajua hizi nguo zileta shida sana.
Okay.
Naomba hii hapa, naomba nitoe sample yake.
Nzuri sana.
Toa sample yake hii. Hizo ndio wanazipenda saa hizi.
Nguo zilizoleta shida ni hizi hapa.
Wanaziita nini wenyewe wanazitaja?
Hizi nguo Kasimu shilingi ngapi? 35,000. Hii ni nguo 35,000. Na nguo nyingine iliyoleta shida kuna hii hapa. Hii nguo 30,000. Lakini sasa
Naomba kesho Kasimu kusiwepo na sintofahamu. Zote hizo wachukue kwa shilingi 5,000 hii. Na tena naweka hapo waione. Hii ni kwa shilingi 10,000 5,000 kesho. Zamani mlikuwa mnachukua kwa shilingi 30,000, kesho 5,000. Sitaki mabadiliko, tutagombana. Umesikia Kasimu? Shilingi 5,000.
Mzigo upo wa kutosha.
mzigo upo wa kutosha kwa sababu 90% ya jinsi zilizokuwepo hapa ndo ziko Sinza.
Tutawaingiza ndani huko.
Sasa Sinza kidogo kule uharibifu umefanyika, kwa tupo tuna sort. Kwa tunachoomba wateja watuie radhi ambao wametoka mbali. Wengine unajua walijipanga kwa sababu ya sikukuu. So kila kitu tumekeka clear.
Okay.
Tunachowaomba kwamba wafike kesho mapema saa 2 kamili.
Wafike kesho mapema saa 2
Hii ofa haitokaa siku nzima. Hii ofa itakaa mwisho mwisho saa 11.
mpaka saa 11.
Ah, okay. Kwa hiyo kuanzia asubuhi saa 1
Kwa kuanzia saa 2
Saa 2
saa 2 mpaka saa 11.
asubuhi duka litakuwepo wazi mpaka saa 11. Ambao walijiandaa kwa sababu ya kuvaa sikukuu, nadhani kesho itakuwa ni siku yao ya kupata kile ambacho walikikosa Sinza.
Okay, kwa maana hiyo ikifika saa 11 bei inabadilika.
tuna
Ikifika saa 11 maana yake naamini hakutokuwa kuna mzigo tena. Yaani saa 11 ikifika kesho hakutokuwa kuna mzigo. Naamini duka kesho ikifika saa 12 litafungwa. Sawa eh? Kwa hiyo nawaomba wateja wetu kwamba tumewakosea. Mimi kama mkurugenzi nimesimama kama kuyakubali makosa. Yaani japo kwa mimi sijafanya kosa, kampuni ndio iliyofanya kosa, sio mimi.
Ni room of jeans.
Sasa understand hata leo wakitaka kuniadhibu hawaniadhibu mimi, wanaiadhibu room. Lakini mimi nitasimama kama mkurugenzi, kwa mimi nimeyabeba makosa na nimekubali kuyapokea haya makosa yote ambayo yametokea. So kesho tarehe 17 jinsi ambayo wao waliikosa Sinza wakauzwa shilingi 15,000, waliambiwa shilingi 10,000, makumbusho watazipata zote.
Samani hapo kabla hujaendelea.
Na Jordan, ngoja subiri, subiri, subiri kwanza Roja.
Samani.
Na kesho saa 2 asubuhi tutaanza kwa sala na saa 11 tutamaliza kwa sala.
Amin.
Huo ni utaratibu wetu ili kusiwe na sintofahamu katikati. Kwa wateja wetu watakaofika hapa tutakuwa na dua maalum mwanzo saa 2, alafu tukimaliza tutawashukuru kwa dua maalum kwa sala.
Inshallah.
Wakati huo gari itapaki nje kuchukua maokoto kuyapeleka benki, mimi nikiwa na hesabu kuyahakiki.
Room of Jeans, na pengine nataka nifahamu kidogo.
Samani Iliki, kabla hujaendelea. Wale wateja ambao pia tayari wameshauziwa zile jeans kwa shilingi 15,000, mna solve vipi?
Ndio. Sasa mteja ambaye kashauziwa kwa 15,000, yeye kesho aje.
Hiyo ni family life.
Kama aliuziwa hii jeans kwa shilingi 15,000, yeye kesho aje na ile jeans ambayo aliuziwa kwa 15,000, tutajua jinsi ya kulisort. Let's say anaweza akapewa nyingine kama ofa kwake. Yeah.
Na pengine nataka niulize, umesema kuna uharibifu wa mali umefanyika kule dukani. Umefanya tathmini za haraka haraka, pengine umepata hasara kama shilingi ngapi?
Sasa bado sijakaa kuangalia kwamba nimepata hasara kiasi gani, kwa sababu Kilichotokea pale tunaita sio uharibifu, ni mali tu ambavyo let's say labda kioo imetokea, ni kama tunaita expenses, ni kama matumizi, yani expenses za kawaida ambazo zimetokea pale na nilio.
Kuna zile expenditure za kawaida. Daily expenditure hiyo. Huwa kwenye kampuni huwezi kukwepa hiyo.
Kwa ni mlango tu wa kioo umepasuka, kule changing room kumeharibika, midoris, manicures zimeharibika,
Kio bei gani kwako ndugu yangu?
Ni kwa sababu ya vurugu walifanya au
ni vitu vidogo.
Au usiseme vurugu, usiwakosee kusema
katika ngoja
Hawakufanya
vurugu.
au harakati za kutaka kuchukua bidhaa.
Walikuwa wanasukumana.
no, watu walikuwa ni wengi. Almost watu walikuwa hata 5,000 au mpaka 10,000. Watu walikuwa ni wengi sana. Ili lazimu kwamba watu waingie kwa mafungu. Na bado ile duka lilizidiwa idadi ya watu. Wengine wakawa wamebaki nje. Kama ukiangalia zile video unaona kuna watu walikuwa wamepanga mstari mpaka inapofika saa 11 na watu walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo nadhani ile ni watu kuwa wengi ndio imeleta vile vitu kuharibika, lakini nadhani haikuharibika kwa makusudi, iliharibika kwa bahati mbaya kwa watu kuwa wengi. Pia nawashukuru sana.
Na ile itaingia kwenye expenditure ya kampuni. Yaani tunaingiza huku.
Yeah.
Hatuwezi kumlaumu mteja. Mteja ni mfalme kwa Room of Jeans. Mteja yoyote anatufanya chochote anachotaka, kasoro kutuharibu tu.
Makumbusho. Waje tu makumbusho kesho kwa kuwaomba msamaha.
Lakini kesho njooni makumbusho mtatukuta hapa. Tunaomba msamaha kwa vitendo, tutakuwa naye hapa. Haraka, usinipe nyingi tajiri leo. Nikaonekana nina tamaa. Oh, Mwijaku ana tamaa, usinipe nyingi. Sitaki kuonekana nina tamaa. Nimefanya kazi yako, nimekuja hapa vizuri, nimeona majinsi na nimewatangaza. Nipe milioni 2 tu, inatosha.
Kwani umenitangazia umekuja kunisaidia hapa?
Mimi nimekuja kuomba msamaha wa Tanzania. Sasa na wewe ili kuomba msamaha wako upokelewe, kunahitajika sadaka.
Sasa Mwijaku kila sehemu unaokota. Sasa utaokota wapi?
Hapana, wewe Mungu amekupa hela.
Unajua unamiliki nyumba nzuri kuliko mimi.
Mimi ni mtu wa hovyo. Wewe Mungu amekupa maisha, riski, hela kazipitisha kwako, sisi tunufaike. Tusiponufaika sisi nani atanufaika?
Sasa wewe unaposti vitu vya gharama ambavyo sisi hatuna, tunakupa hela.
Una uhakika vyangu? Una uhakika vyangu? Usinipe nyingi.
Akachukua kwenye gari pale.
Usinipe nyingi, nipe milioni 2 tu.
Akachukua kwenye gari ile. Akachukua kwenye gari ile 1000.
Nikale na watoto wanaishi mazingira magumu. Na kesho nitafuata sawa, na kesho nitachukua jinsi 10, kuna sehemu na kwenda nimeombwa.
Akamuone bwana. Kamuone Kasimu.
Nitawapelekea vijana, nimeambiwa wanakaa katika mazingira magumu, mabinti wakubwa kubwa wamevunja ungo. Nitakuja kuchukua jinsi 10 kuwapelekea kama zawadi ya sikukuu ya Christmas.
Usizipeleke kwenye uasherati mwezi mtukufu Mwijaku.
Mimi naheshimiana na mkurugenzi. Unaongea hivi kwa sababu uniharibie kwa tajiri. Huyu mimi nisha na mudu ni wa kwangu. Unataka kuniharibia? Usitupe maisha. Mimi ninachokupongeza kitu kimoja. Wewe sio kama Mwambino. Unaletewa bili ya mkataba, unatakiwa utoke kwenye nyumba ya kupanga. Oh, unaomba miezi miwili, miezi mitatu. Hakuna kodi ya miezi miwili, miezi mitatu.
Mwambino ndo nani?
Ndugu yako mtafute Mwambino, search Mwambino. Kaletewa nyumba anatakiwa kukaa atoke.
Mwambino ndo nani leo?
Utakuja kumjua. Nyumba anatakiwa alipe.
Anamjua jina
Jibu kwanza, Mwambino ndo nani?
Ndio nakwambia nimalize kwanza. Nyumba anatakiwa kulipa milioni, anaomba kulipa miezi mitatu. Eti oh, mimi naomba nilipe miezi mitatu niondoke. Mwenye nyumba kaambia hapana, mkataba wangu ni mwaka mmoja, labda nimekuonea huruma miezi 6. Wewe atakulipa miezi mitatu. Oh, mimi na nyumba yangu naama. Kama nyumba yako imekamilika, ondoka sasa hivi. Mwenye nyumba yuko nyumbani hapo. Oh, nilifanya decoration kwenye nyumba. Nilikutuma nyumba ulipanga.
Huyo nani?
Mwambino ni mtu hovyo.
Nani?
Hela na kituo kimefungwa sasa hivi.
Sasa mimi simjui.
Kufutulisha kashindwa kufutulisha. Kafutulisha watu magimbi. Kaenda kumchukua mzungu kampeleka nyumbani kamlisha magimbi. Tumbo linamuuma mzungu. Hajafunga tena.
Huyo ndo nani?
Mwambino hujamjua.
Anakuuliza mwambie ni nani?
Mwambino mjue ni mtu wa hovyo. Anajifanya na media na hela, anajifanya ni msanii mkubwa.
Sasa hapana. Sasa ukimsema mtu hivyo ni vibaya.
Wewe unamjua nani Mwambino? Sasa unasemaje nimemsema mtu?
Simjui, ila sasa wewe unapomsema hivyo unakuwa ni vibaya.
Unasemaje nimemsema mtu? Wewe una uhakika gani kama Mwambino sio mtu? Mwambino pengine ni dubwasha la hovyo.
Sasa la ovyo linaweza kupanga.
Kwa nini usipange?
Mbwa na wapi mbwa akapanga.
Sasa Mwambino ni nani?
Si maana ni mtu sisi
Wewe ndo
Ni nani Mwambino nani?
wewe ndio uniambie
anakuuliza, yeye ndo anakuuliza.
Mwambino ni mtu wa hovyo. Amekaa tu atudanganya danganya. Oh, mie hivi hivi hivi. Dhulfu hali. Shilingi milioni 2,500,000 kodi ya mwezi imemshinda.
Waambie watu kesho waje makumbusho.
Kesho tunakutana hapa saa 2 asubuhi mpaka saa 11. Tutaanza kwa sala, tunamaliza kwa sala. Tutaomba na tutamaliza kwa kusema asante Mungu kwa kulimaliza duka litakuwa leupe.
Mwijaku, ulisema nani amepata ajali?
Sasa kwa unajui?
Uling'ata sikio pale.
Sina nili.
Nani?
Kapata miscarriage.
Nani?
Shemeji yetu.
Nani simu?
Wewe umjui kapata bwana. Ilikuwa miezi mingapi? Nataka nimeuliza ilikuwa miezi mingapi?
Mwijaku, Mwijaku.
Yule mtoto anakupenda sana, yule mtoto anakupenda sana.
Hatutafanya kazi. Hatutafanya kazi. Hatutafanya kazi.
No. Lazima twende Muhimbili.
Nani?
Si amepata miscarriage.
Hamna. Haiko hiyo.
Haijatoka ile.
Haiko hiyo.
Haijatoka. Saa 2 kesho tunakutana hapa. Mwanamke wa bosi ka.
Ni nani?
Nikwambie. Unjui? Si nikutajia pale jina. Nilianzia na elfu gani nilikwambia?
Umesema Judy?
Judy.
Mimba imeharibika?
Bahati mbaya imepata miscarriage. Nafikiri huyu alimuuzi ile watu kusema kuonekana watu wamelalamika wameuziwa jinsi 30,000 imemuumiza, ikamshtua. Kwa nini 30,000 na nitaka 5,000? Mshono ukafumka.
Wacha. Kumbe alikuwa mjamzito.
Sasa alikuwa naye miezi mitatu.
Wewe mwenyewe umejuaje?
Sasa mimi Room of Jeans ananiambia siku ameenda kufanya ultrasound kujua jinsia. Ajue ni ya kike ya kiume. Kaambia Mwijaku alhamdulillah na mimi nimepata wa kike kama wewe. Nikamwambia omba Mungu. Bahati mbaya king sio risk. Kapata miscarriage. Wewe muangalie Judy mara mwisho kupost lini? Pita kwenye page yake. Mara mwisho kupost lini?
Na siku nyingi
Aposti yupo sasa hivi anafanya, lakini tumuombee apone haraka. Sasa hivi anasafishwa. Ndio tunatoka na boss tunakwenda Muhimbili hapa.
Ah, mimi Muhimbili.
Kwenda kumjulia hali sasa. Kesho saa 2 hapa tunakutana, shilingi 5,000 mzigo unatoka hapa. Mzigo huu hapa. Call me. This ngoja nikaokote ndugu zangu, ndio wakati wangu.
Ukimaliza kuokota
wewe sikupi wewe na wewe nikupe.